Utukufu.
Hallelujah. I'm Elder Cosme Sims,
Nami Mama Felicia Buki Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Praise God. This is part 2 of our lesson.
Abarikiwe Bwana Yesu. Hii ni sehemu ya pili ya somo letu.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Hallelujah. Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Haleluya. Amesema yeye ndiyo kweli na uzima.
No man goes to the Father but by me.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kupitia kwake yeye Yesu.
We're going to talk about God's deity as God.
Tutazungumzia kuhusu uungu wa Mungu kama Mungu.
We want to talk about the preeminence of Christ.
Tunazungumzia kuhusu Yesu kama Mungu.
And what do preeminence mean?
Hilo neno preeminent
Preeminence means first by order of birth.
ni kwanza katika kuzaliwa, kwangu kuzaliwa.
But it also can mean first in order of importance.
Ina maana kwanza katika kuzaliwa na kwanza katika umuhimu.
Amen.
Amen.
First in rank
Kwanza katika cheo,
or
prominent, yani anayejulikana, maarufu, mwenye umuhimu, ana cheo kikubwa,
prominent or superiority. Hallelujah. Being superior, being above everything and everybody.
ambaye juu ya kila mtu na kila kitu.
God's authority as God.
Yeye ndo ana mamlaka kama Mungu.
Hallelujah. Being the firstborn.
Kuwa mzaliwa wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
And hallelujah. We were going to show the importance of the first in order of importance in hallelujah, when it comes to his word.
Tutaona umuhimu wa yeye kuwa wa kwanza katika neno lake.
I believe the scriptures say the Lord put his word above his name.
Tunaona maandiko yameshasema Mungu aliweka neno lake juu hata ya jina lake.
Heaven and earth will pass away, but his word will not pass away.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake ni milele, halitapita kamwe.
Hallelujah. His word is forever. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. So he has the preeminence.
Thank you, Jesus.
He is, hallelujah, he is God. He has, hallelujah, he is superior.
Yeye ndiyo Mungu. Yeye ndiyo juu ya yote.
Hallelujah.
Haleluya.
And in 1 John, hallelujah,
Yohana 1:1.
John 1:1 through verse 3.
Amen.
I want you to, correction, verse 4.
Mpaka 3 mpaka 4.
I want you to read verse 1 and we'll expound.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Jesus being the way,
Yesu akiwa ndiye njia.
he said, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Amen.
Amen, amen.
Jesus is the Word.
Yesu ndiye neno.
In the Word of God, it said, there's three that bear record in heaven.
Na neno la Mungu linasema kuna watatu wanaotoa shuhuda mbinguni.
Hallelujah. And it talks about the Word, the Holy Ghost.
Neno, Roho Mtakatifu
Hallelujah. And talk about the Word, the Holy Ghost, and the Father, and they are one.
na Baba, wao ni wamoja.
And when it comes to three on earth agreeing in one, the Spirit, hallelujah, the blood, the Spirit, the water, and the blood, and they all agree in one.
Na hapa duniani wanaokubaliana, Roho, maji, damu, Roho, maji na damu, yote yanakubaliana.
Amen. Amen.
Haleluya. Inakuwa ni mmoja.
Hallelujah. So, God is one.
Mungu ni mmoja.
But in the beginning was the Word, and the Word is with God, and the Word was God.
Yes, amen.
Amen. And that Word is Jesus.
Neno hilo ni Yesu.
And the Word of God said that the Word of God, it says that the Word became flesh and dwelt among men.
Neno la Mungu linasema ikawa mwili ikakaa kati ya watu, ambaye ni Kristo.
That was Christ. Amen.
Amen.
When he came down through 42 generations to redeem us from our sins.
Alipokuja vizazi 42 kutukomboa na dhambi zetu.
Amen.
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 John the Baptist said, behold, the man of God to take away the Lamb of God to take away the sins of the world.
Yohana Mbatizo alisema, mwana wa Mungu, mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu.
Yes. So those three in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost.
Baba, Neno na Roho Mtakatifu kule mbinguni, Neno na Roho Mtakatifu, hayo watatu ni wamoja.
The Father, the Word, and the Holy Ghost, and those three are one. Amen.
Amen.
Amen. See, sometimes our memories slip, but you say, help me, Holy Ghost.
Wakati mwingine kumbukumbu zetu zinasahau kidogo. Unasema nisaidie Roho Mtakatifu.
When trouble hits, you say, help me, Holy Ghost.
Shida ikitokea, unasema nisaidie Roho wa Mungu.
And when you say, help me, Holy Ghost, you say, help me, Jesus.
Unasema nisaidie Roho wa Mungu. Nisaidie Yesu.
Amen.
Amen.
Or you say, help me, Jesus.
Nisaidie Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Because he's the Holy Ghost too.
Yeye ndio Roho wa Mungu pia.
Amen.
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 Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For the joy of the Lord, I'm just rejoicing. Amen.
Nafurahia tu Bwana siku ya leo.
When you hear the word of God, you should rejoice.
Ukisikia neno la Mungu inabidi upate furaha.
Amen.
Amen.
Amen. There's no condemnation to them that walk not after the flesh,
Hakuna kuhukumiwa kwa wale wanaotembea katika roho ambao hawatembei katika mwili.
but you walking after the Spirit. You walking in the Spirit. Amen.
Haleluya.
And you should be able to rejoice when you hear the word, because you have the Spirit of Christ in you.
Inabidi ufurahi ukisikia neno la Mungu kwa sababu una roho wa Kristo ndani yako, una furaha yake ndani yako na amani yake ndani yako.
You have his joy in you. You have his peace in you. Amen. You have the attributes of the Holy Spirit in you.
Yaani una vipawa vya Roho Mtakatifu na karama za Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani yako.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And here it is. Read number 2, please.
Namba 2, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Namba 2.
Okay, so the same was in the beginning with God. Amen. The Word.
Amen. Yes.
Amen.
Neno. Haleluya.
You know, when, hallelujah, when the Tower of Babel was being raised,
Unajua mnara wa Babeli ulivyokuwa ukijengwa,
Nimrod wanted to reach heaven.
Nimrod alitaka kufika mbinguni.
And God from above, he looked down and he said they're working as one man.
Mungu kutoka kule juu akaangalia chini, akasema wanafanya kama kazi kama mtu mmoja,
They were all on one accord to reach that goal to get to heaven by building this big tower.
wanashirikiana kufika mbinguni, kujenga yule mnara mkubwa vile.
But then the scriptures, from what I remember,
Kama ninavyokumbuka maandiko, akasema
he said, the Lord said, let us go down and confound their language.
Bwana akasema twende tuwachanganye lugha zao, twende tubadilishe lugha zao.
Let us go down and change their language. Amen. Their language is changed. They could not communicate on how to build the tower.
Wakashindwa kuwasiliana jinsi ya kujenga mnara ule, wakaanza kusambaa duniani nzima.
And then they began to scatter across the earth. Amen.
Amen.
And they migrated to different parts of the earth.
Wakaenda sehemu mbalimbali za dunia.
And that's why all these different nations with all these different languages, huh?
Ndio maana mataifa mbalimbali, lugha mbalimbali. Haleluya.
The Tower of Babel, the many languages.
Ilianzia mnara wa Babeli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Praise God.
Amen.
So here, read 3, please.
3, vyote vilivyofanyika kwa huyo, wala pasipo yeye. Samahani, nitarudia. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
We're talking about Jesus in the beginning.
Tunamzungumzia Yesu mwanzoni.
Amen. In the beginning was the Word, the Word was God, and the Word was God. And the same was, hallelujah, with God in the beginning, from the beginning. And it says, and all things were made by him.
Yes.
Thank you, Jesus.
Vyote vilifanyika na yeye.
All things were made by him, and without him was nothing, was not anything made that was made.
Bila yeye hakuna chochote kilichofanyika ambacho kilifanyika.
Amen. God created the heavens and the earth.
Amen. Mungu aliumba mbingu na nchi,
Hallelujah. And the seventh day he rests from his labor.
na siku ya saba akapumzika.
Amen.
Haleluya.
Amen. God, and he said it was good.
Akasema ni vyema kupumzika kutoka kwenye kazi aliyoifanya.
Hallelujah. And it says here, and without him, without the Lord, hallelujah, was not anything made that was made.
Bila yeye, bila Bwana, hakuna kilichofanyika ambacho kilifanyika.
I love the scriptures when the Lord, where it says that the Lord done so many miracles on this earth
Napenda maandiko Bwana anaposema Bwana alifanya miujiza mingi hapa duniani, ingewekwa kwenye vitabu, dunia hii isingeweza kuhifadhi.
that if they were put into books, the world could not hold them all. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na bado anazidi kuongezeka.
What a mighty God we serve.
He's still increasing every second.
Every day. He's still, like I said, out of all the bad and negative news that you hear,
Bado anatenda. Katika taarifa zote mbaya ambayo TV zina anayetawala hizi mitandao ni Yesu anaishi.
there's good news. Jesus lives. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah.
Koo linakauka leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
I'm going to read number 4. And in him was life,
Salama rohoni. Haleluya.
and the life was in the light of men.
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah. This little light of mine, I'm going to let it shine.
Haleluya. Nuru hii nitaing'arisha, nitairuhusu ing'ae.
Let it shine, let it shine, let it shine. That's the song.
Huo ni wimbo wanaimba watoto kanisani.
But the Lord say, so let your light shine,
Bwana alisema, ruhusu nuru yako ing'ae
that all men see your good work and glorify your Father which is in heaven.
ili watu wote waone kazi yako njema na mtukuze Baba yako aliye mbinguni.
Amen.
Amen.
You got a light, hallelujah, that needs to shine.
Una nuru inatakiwa ing'ae.
If you got the Holy Ghost, you have a light that you need to shine.
Kama una Roho Mtakatifu, una nuru inatakiwa ing'ae.
And guess what? A lot of us, hallelujah, May not have the Holy Ghost,
Na wengi wetu Inawezekana hatuna Roho Mtakatifu,
but that don't mean that you can't obtain God's light.
lakini inamaanisha huwezi kupata nuru ya Bwana.
Amen. That don't mean that you can't receive his salvation.
Haina maana huwezi kupokea wokovu wake.
Hallelujah. If you seek him, you're going to find him.
Haleluya. Ukimtafuta utampata.
Praise God. Ephesians
Waefeso
chapter 2.
sura ya 2.
Ephesians chapter 2, verse 13.
Waefeso 2:13.
I would like for you to read I'd like for you to read 13 and 14, please.
13 na 14. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Amen. Look, Christ being the head. Christ is the way.
Yesu akiwa kichwa, ndio kiongozi, ndio njia.
We sticking to topic. Christ is the way.
Tunaendelea kwenye topic yetu, Yesu ndiye njia.
The reason for this lesson, to let you know you can't do nothing.
Sababu ya somo hili ni kukumbusha huwezi kufanya chochote bila yeye.
Jesus said you cannot do nothing without me.
Yesu amesema
You can't do nothing without me, Jesus said.
huwezi kufanya chochote bila yeye. Yesu amesema hatuwezi kufanya chochote bila yeye.
And so many times we try to do things on our own.
Mara nyingi tunajaribu kufanya vitu kwa sisi wenyewe, tunatumia akili zetu wenyewe.
We lean to our own understanding. Amen. But we cannot do nothing without the hallelujah, without the Lord leading us
Amen. Hatuwezi kufanya chochote bila Bwana Yesu kutuongoza na kutulinda na kutuongoza, kutuhifadhi
and guiding us and keeping us and most of all, saving us.
na kutuokoa zaidi ya yote, muhimu kuliko yote.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It says, Ephesians 2:13, but now in Christ Jesus, ye who sometime were afar off are made nigh by the blood of Christ. We were considered unworthy. He went to his own first, and they were rejected.
Alienda kwa watu wake wa kwao, Wayahudi walimkataa,
He was rejected by his own, his chosen people.
watu wake waliochaguliwa.
Hallelujah. But he had made provision for us, the Gentiles, to, hallelujah.
Ametengenezea njia sisi mataifa,
For as many as believe has become the sons of God.
wanaoamini watakuwa wana wa Mungu.
As many as receive him become the sons of God.
Jinsi waliompokea wamekuwa wana wa Mungu, hasa wale wanaoamini.
Especially those that believe. Amen.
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 We're being the children of faith.
Sisi tukiwa watoto wa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
And 14, for he is our peace,
Maana yeye ndiyo amani yetu.
who have made both one and have broken down the middle wall of partition between us.
Amen.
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 So when Christ died on Calvary for the sins of the world,
Yesu alipokufa Kalvari kwa ajili ya dhambi za ulimwengu,
when he said, it is finished,
aliposema imekwisha,
and he gave up the ghost, in the temple, the middle wall, the skirt was torn, the middle wall partition was torn down.
akafariki, kata roho, pazia lile lilipasuka katikati pale hekaluni.
No more division, hallelujah,
Hakuna tena kutenganisha
of just, hallelujah, the Jews.
Wayahudi
But, hallelujah, between the Jews and the Gentiles.
kati ya Wayahudi na mataifa.
But he made one fold, hallelujah.
Ametengeneza yani kundi jipya pamoja, taifa jipya, yani aina ya watu pamoja tofauti, Wayahudi kwanza, alafu na mataifa, kutokana na maandiko.
One fold of people. To the Jew first and then to the Gentile, according to Scripture. Amen.
Amen.
God brought us in. He grasped us in.
Bwana Yesu alituleta ndani yake,
Amen. He made a way for us.
alitutengenezea njia.
The songwriter said, thank God for Jesus who laid the foundation.
Mwandishi akasema, asante kwa Yesu aliyeweka msingi,
Thank God for Jesus who opened up the way.
aliyefungua njia.
Thank God for Jesus who saved me one day.
Asante kwa Yesu aliyeniokoa siku moja.
Thank God, thank God, thank God. Hallelujah.
Asante, asante kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Read 15, please. Only.
15.
15.
Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya ndani ya nafsi yake, akafanya amani.
Having abolished, having wiped out, having destroyed in his flesh the enmity. Amen.
Amen.
Even the law of commandment contained by ordinance. Hallelujah. That separated the Jews and the Gentiles. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. And for to make himself twain one new man, so making peace.
Yes. Yes.
You see, this part here, For to make himself twain, God making himself two.
Mungu kujifanya kuwa wawili.
Hallelujah.
Haleluya.
Making himself twain, one new man,
Kufanya hawa wawili kuwa mtu mmoja mpya,
and so making peace.
kufanya amani.
That is Jesus.
Akafanya amani ambaye ni Yesu.
God taking a piece of himself.
Yesu alichukua kipande chake mwenyewe.
Hallelujah. The Bible said, made of a woman.
Biblia inasema aliyoumbwa na mwanadamu na binadamu.
Hallelujah. Mary, yes, she was blessed above all women.
Maria alibarikiwa juu ya wanawake wote, juu ya wanawake wote.
Amen. She had her role.
Alikuwa na sehemu yake.
Amen.
Amen.
That all women should call her blessed.
Wanawake wote wamuita amebarikiwa, lakini
But just what? Mary had to go in the upper room and get the Holy Ghost just like the apostles did.
Mary naye ilibidi aende kwenye chumba kile pale juu kusubiri Roho Mtakatifu.
And the Bible said, made of a woman.
Inasema aliyeumbwa na mwanamke, aliyeumbwa ndani ya mwanamke.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. God making himself twain, one new man,
Mungu aligawa mara mbili mtu mpya kuleta amani.
and bringing peace. Amen. Peace to the situation that we're born in sin
Amen. Amani katika kwamba tumezaliwa katika dhambi na kutungwa, yani tumeumbwa katika dhambi na uovu.
and shaped in iniquity. And brought peace, hallelujah, and making peace, hallelujah, to the situation.
Kuleta amani katika hali ilivyokuwa hiyo
Amen. That we, because of the sin, even going back to Adam and Eve that separate us from God,
inayotenganisha na Mungu,
hallelujah, made a way of salvation that where we can to reconcile the people back unto himself as a holy nation.
yani kujirudisha yeye kwake, kujipatanisha yeye na wanadamu.
Hallelujah. The Lord made a way.
Haleluya. Bwana alitengeneza njia.
Hallelujah. Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Thank you, Master.
Asante Yesu.
Read 16, please.
16. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
And that he might reconcile both unto God and in one body by the cross.
Yes. Yes.
Amen. Because me and my Father are one.
A one.
Amen.
Amen.
Hey, hallelujah. Reconcile, to bring back, to have fellowship.
Yes. Kuwa na ushirika.
Amen.
Amen.
With his people.
Na watu wake,
Having slain the enmity thereby.
akauondoa ule uadui.
Read 17, please.
17. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu.
And came and preached peace to you which were afar off, and to them that were nigh.
Haleluya.
Amen.
Amen.
He preached peace to all. Amen.
Alihubiri amani kwa wote,
And that peace is the kingdom of God.
na amani hiyo ni ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Read 18 and 19, please.
18 na 19. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
For through him, who is him? Jesus. For through him we both have access by one Spirit unto the Father, unto God the Father.
Kupitia yeye Yesu. Haleluya.
We have access by one Spirit through Jesus Christ unto God the Father.
Amen. Tumepata njia ya kumkaribia Baba kwa Roho mmoja. Amen.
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 Because the Father honors the Son.
Kwa maana Baba anamtambua kumheshimu,
And the Father gives all authority to the Son.
na Baba amempa mamlaka yote Mwana.
Jesus said, you pray me and I'll pray the Father.
Yesu amesema tumuombe yeye na yeye atamuomba Baba.
Again, I am the way, the truth, and the life.
Yeye ndiyo njia, kweli na uzima.
No man goes to the Father but by me.
Hakuna anayoenda kwa Baba isipokuwa kupitia yeye.
Hallelujah. Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
I'm proving the word.
Na hakikisha hapa maandiko.
I know what I'm saying is true.
Najua nilichosema ni kweli.
You know what I'm saying is true.
Unajua nilichosema ni hakika.
But do you believe?
Je, unaamini?
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Number 19. Now therefore, ye are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and of the household of God.
Amen.
Amen.
Basi tangu sasa ninyi si wageni tena wala wapitaji. Haleluya.
Read 20, please.
20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, ni jiwe kuu la pembeni, samahani.
And ye are built upon the foundation of the apostles and prophets, and Jesus Christ himself being the chief cornerstone. I said that earlier, didn't
Nilisema hivyo mwanzoni.
I?
Haleluya.
About the New Testament in Christ Jesus and the teachings of the apostles, hallelujah, that were chosen by God.
Agano Jipya katika Yesu Kristo na mafundisho ya wafuasi wa Yesu ambao walichaguliwa na Mungu.
That ye are built upon the foundations of the apostles and the prophets, hallelujah, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Jesus Christ, hallelujah, is the way.
Yesu ndiye njia.
Amen. Read number 21, please.
Amen. 21. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Hallelujah. In whom all building fitly formed together, growing unto an holy temple in the Lord.
Yes.
We are one with Christ
Sisi ni wamoja katika Kristo, katika mwili wa Kristo.
in the body of Christ. Hallelujah. The church is his body.
Kanisa ni mwili wake,
Amen. And we are in the church.
na sisi tupo ndani ya kanisa.
And we are one in him.
Sisi ni wamoja katika yeye,
Hallelujah. Built firmly together, growing together in a holy temple with God.
imeunganishwa tukikuwa pamoja katika hekalu takatifu.
Remember, this body is not yours, it's the Lord.
Kumbuka mwili huu sio wa kwetu, ni wa Bwana.
Do you know that your body is the temple of the Holy Ghost where God dwelleth?
Unajua kwamba mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu akiishi humo, kama umeokoka.
Hallelujah! That's what the man of God say in the scriptures,
Ndicho mtumishi wa Mungu anasema kwenye maandiko, ambacho ni kweli.
which is true. When God fills you with the Holy Ghost,
Yesu anapokujaza na Roho wa Mungu, una Kristo ndani yako.
you have Christ in you. Hallelujah.
Haleluya.
The church is not a building that we go to to worship.
Kanisa sio jengo tunaloenda kuabudu.
The church is the body of Christ, hallelujah, and Christ in you, the hope of glory, whom we preach.
Kanisa ni mwili wa Kristo ambao ni miili yetu sisi, iko ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Christ in you.
Kristo ndani yetu, ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
A holy temple
Hekalu takatifu
where God dwells.
ambamo Mungu anaishi.
It's not a natural thing, but it's a spiritual thing.
Sio kitu cha kimwili, ni kitu cha kiroho.
God is a spirit,
Mungu ni roho,
and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
na wale wamwabuduo inabidi wamwabudu katika roho na kweli.
Praise God. Read 22, please.
22. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika roho.
In whom ye also are built together. A habitation.
Amen.
A habitation is a place, huh?
Amen.
A dwelling.
Amen. Makazi, sehemu ya kuishi.
A habitation is somewhere where your home is a habitation, where you live.
Nyumbani kwako ni makazi unapoishi.
You inhabit that space.
Unaishi katika mahali pale.
You live in that space.
Unaishi mahali pale.
In whom ye also are built together for an habitation of God through the Spirit.
Amen.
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 The scripture just proved me saying Christ in you.
Maandiko yamehakikisha na kusema Kristo ndani yako,
Your body being the temple of the Holy Ghost.
mwili wako ukiwa hekalu la Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
The scripture proved me as being true.
Maandiko yamenihakikishia kwamba ninachosema ni kweli.
What I say out of my mouth and what I say from my heart, hallelujah, the scriptures that God has put for us to not only live by, but to study and to live by, hallelujah, say that I'm telling the truth.
Ninachosema kwenye kinywa changu kutoka moyoni mwangu, maandiko ambapo Mungu ametupa tuishi na tuamini, inasema kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Philippians
Wafilipi
chapter 2, and read verse 6 and 7, please.
2:6. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Haleluya.
Hallelujah.
6.
Read 7, please.
7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa mfano wa wanadamu.
Read 8, please.
Na tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Ephesians 2, verse 6, who being Jesus, whom being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation.
Yes.
He, first of all, he Who being in the form of God.
Akiwa mfano wa Mungu, akiwa ni Mungu yani.
Amen. Jesus, the apostle said, Lord, show us the Father.
Mtumishi wa mwanafunzi wa Yesu alisema tuoneshe Baba.
Jesus said, you've been with me all this long time.
Bwana Yesu
When you see me, you see the Father.
akasema umekuwa na mimi muda wote, ukiniona mimi umemuona Baba.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God.
Akiwa mfano wa Mungu akaona sio, yani sio mbaya kuwa sawa na Mungu.
Amen. And this is where the Pharisees and the Sadducees tried to stone him, accuse him, persecute him.
Ndio maana Wafarisayo walitafuta kumpiga mawe na kumsulubu.
Why? Because they say he make himself God.
Walisema anakufuru, kwamba anajifanya kuwa Mungu.
Huh? When he preached about this, him being the Son of Man.
Waliposema yeye ni Mungu, alihubiri yeye ni mwana wa Mungu.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Ephesians 2:7, please read that.
I read.
Okay, let me read it. But made himself of no reputation and took upon himself the form of a servant and was made in the likeness of men. Amen. Remember, being born of a woman.
Kumbuka alizaliwa mwanamama, mwanamke, neno akawa mwili, akaishi kati ya wanadamu.
Hallelujah. The Word becoming flesh and dwelling among men, walking among men.
Haleluya.
Amen.
Amen.
He took on a body, and we're going to show in the scriptures where that is, where he came down in a body to do the will of the Lord.
Alichukua mwili akaja kufanya mapenzi ya Mungu.
Read now chapter 8.
Haleluya.
Did you read that? I mean, not chapter, but verse 8.
Yes. Yes.
Okay. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Amen.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus. And that's what we got to do. We got to die daily.
Ndivyo tunapaswa kufanya. Inabidi tufe kila siku, kifo mwili huu kutokana na dhambi, kufa katika dhambi.
Die daily from what? Die daily from sin. We got to be humble.
Inabidi tuwe wanyenyekevu.
Hallelujah.
Haleluya.
As Christ has suffered in the flesh, arm yourself likewise.
Kama Yesu alivyoteseka katika mwili, na sisi tujitayarishe vivyo hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
I'd like you to read verse 9 and 10 and 11, please.
9. 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. 10. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Amen. We into God's authority. We identify God's authority as God, His preeminent.
Tujue mamlaka ya Mungu. Tunatambua mamlaka ya Mungu kama Mungu. Yaani yeye ni Mungu, hakuna mfano wake.
Amen. His authority, His deity,
Amen. Mamlaka yake, uungu wake,
and the powers and the authority that God has given him, God the Father.
na mamlaka ambayo Mungu amempatia.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. And in identifying these things and showing that Jesus is the way.
Yesu, kwamba Yesu ndiyo njia.
Philippians 2:9.
Wafilipi 2:9.
Wherefore God hath exalted him and given him a name above every name, that at the name of Jesus, hallelujah, every knee should bow, and of
Things.
things in heaven, and of things in earth, and of things under earth.
Amen.
Hallelujah. That every knee should.
Kila goti lazima utapiga goti.
You're going to bow. You shall bow, but the thing is, you should.
Unapaswa hata sasa hivi, inapaswa sasa hivi upige goti, kwa maana yeye ni Mungu, yeye ndio mfalme wa wafalme, yeye ndio Bwana wa mabwana.
You should bow. Because he is God. He is King of Kings. He is Lord of Lords. Amen. He is the Alpha.
Amen. Yeye ndio Alfa na Omega, ni Mungu Mwenyezi.
He is the Omega. He is God Almighty. Your president walk in the room.
Rais akija akiingia kwenye chumba ulichopo, malkia, waziri mkuu, lazima watataka heshima.
The prime minister walk in the room. The queen walks in the room. They're going to demand that you bow. If you're not going to bow, if you're in Japan, you meet the prime minister, he wants you to bow.
Kama uko Japani, ana ile mila ya kufanya hivi, kutana na rais kule,
If you meet the president, he wants you to show some respect.
nchi yoyote atataka kuonyesha heshima kutokana na mila ya ile nchi.
Whatever the custom is of that country, they look for you to show, hallelujah, that type of honor and tribute to the leader.
Wanategemea uoneshe heshima kwa kiongozi wao.
But your knee and my knee and every knee should bow and shall bow.
Goti lako na langu, kila goti litapigwa goti na litapigwa goti
On in heaven, on earth, And there's some things and some people and some bound angels under the earth, and they need going to bow too.
mbinguni, duniani Kuna watu na malaika chini ya ardhi watapiga magoti pia.
Praise God. That's a mystery.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni siri, imeandikwa kwenye neno la Mungu.
But it's written in God's word. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And that every tongue, every mouth going to confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father.
Kila ulimi, kila kiri kwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba,
To the glory of God the Father.
kwa utukufu wa Mungu Baba.
You're going to bow to Jesus. You're going to confess that he is Lord, that he is God, to the glory of God the Father, that gave him the authority over you and I, over heaven and earth.
Utapiga goti kwa Yesu, utakiri yeye ndiyo Bwana, kwamba yeye ni Mungu, kwa utukufu wa Mungu Baba aliyempa hayo mamlaka juu yako wewe na mimi, juu ya mbingu na nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
Whose salvation has come through the name of Jesus.
Ambapo wokovu unapitia jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We're talking about his authority.
Tunazungumzia mamlaka yake.
Hallelujah. This concludes part 2 of our lesson.
Haleluya. Inamalizia sehemu hii ya somo letu.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.